Tutakapotoka hapa, mbali na miradi ile ambayo tayari inaendelea, tumekubaliana tunaenda kujenga yale mabwawa 9 ambayo yakishajengwa yatafanya tatizo hili la mafuriko kuwa historia. Moja la Kidunda tayari ujenzi unaendelea, lakini bwawa la Kidete nimeambiwa na mheshimiwa mbunge mwenyeji, kaka yangu, mwalimu wangu kule Lumuma, na mabwawa mengine 8. Lakini pamoja na sambamba na hayo pia yatakapokamilika utafanyika ujenzi wa mabwawa mengine madogo madogo kwenye mito mitano ambayo inakusanya maji na yanaleta athari hizi. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Kidete pamoja na Wanakilosa na maeneo mengine yanayohusika, serikali haijalala, serikali iko kazini, na hivi tunavyoongea fedha za kujenga mabwawa haya zipo, ili muweze kujua kwamba hatujaanza kushughulikia baada ya mafuriko haya kutokea. Tumeanza kushughulikia masuala haya baada ya tu ya kujua kwamba huwa yanatokea kila baada ya miaka 3, 4 ama 5 inayojirudia. Ndio maana ujenzi wa bwawa lile kule tayari ni asilimia 40, lakini ujenzi wa bwawa la Kidete pamoja na Lumuma tayari fedha yake ilishapatikana, na wale wataalamu wa kuweza kutengeneza design pamoja na mambo mengine ya kitaalamu ya kuweza kujenga mabwawa tayari wako kazini, na tunatarajia miezi kama 3 ijayo watakuwa wamemaliza. Lakini si hiyo tu, pia fedha ya kujenga mabwawa mengine yale 6 na yenyewe fedha yake ipo, na kwenyewe kuanzia sasa mpaka tunapomaliza mwaka huu wa fedha mtakuwa mmeshaona hatua ambazo zinafanyika. Nimepita pia kujionea hatua za uharibifu kwenye daraja la reli ya zamani, reli ya kawaida, na hapa ambapo palikuwa na kunyemelea nyemelea kwa uharibifu. Ninyi ndio mko hapa mnaona, mtaona kwamba ni tuta la mto ndo ambalo limeendelea kudondoshwa na maji, lakini design ya reli na nguzo zake mmeona ziko vile vile. Na kwa taarifa ya mhandisi mtendaji mkuu wa TRC wamesema ni karibu inakaribia nusu ya kiwanja imeenda chini hapo, mita 30 kwenye hizi nguzo ambazo ziko kwenye mto. Sasa wale mabingwa wa kutisha watu ambao wanatamani kila dakika pawe na tatizo ndani ya nchi, tunawaambia kwamba ni taratibu za dunia nzima, panapokuwepo na jambo linalotoa alarm kwamba inaweza ikaleta athari, ni kawaida masuala ya vyombo vya moto, hasa reli inayotumia umeme ama ndege ama meli, huwa tunatanguliza usalama kuliko kuruhusu madhara yatokee kwanza. Kwani niwaagize TRC kwenye jambo hili, wala msipate aibu wala kigugumizi. Mnapoona kwamba kunaweza kukawa na athari, waarifuni wa Tanzania kwamba kuna jambo la aina hii tunahisi linaweza lisiwe na usalama, kwa hivyo tunaahirisha. Tusiende kwa pressure, tusiende kwa misukumo na mihemko, alafu tukaja tukapata hasara ya maisha ya Watanzania. Duniani kote hivi tunavyoongea, kuna reli nyingine ya kisasa kule Ulaya, nadhani tangu Krismasi haijasafiri kwa sababu ya mvua. Hili ni jambo la kawaida kwamba reli inayotumia umeme ikija mvua ya upepo, hauwezi ukaruhusu reli ikaendelea kufanya kazi, kwa sababu mvua ya upepo inaweza ikatikisa msongo wa umeme ambao ulikuwa unatakiwa ukawa kwenye uwiano ambao hauko sawa. Kwa hili ni jambo la kawaida kwenye vyombo hivi vya moto. Sio hilo tu, hata maeneo yenye theluji, ikiwepo theluji nyingi, hata ndege huwa wanaahirisha zisitue wala kuruka, kwa sababu jambo la usalama ni la kwanza. Wanakidete, tunaelewana? Kwa hiyo hizi ndo hatua zinazotakiwa. Tujiridhishe kwanza na usalama, tuzuie lile tuta lisiendelee kuvunjika la mto, zile kingo za mto, Na baada ya hapo tukishajiridhisha tunaendelea na safari kama kawaida. Lakini kwa Wanakidete tunakwenda kujenga yale mabwawa ili kuweza kufufua uchumi wa Wanakidete kama Rais alivyoahidi wakati wa kampeni. Mabwawa yale yote yaliyoahidiwa, fedha zake zipo tayari na taratibu za usanifu zinaendelea, na baada ya usanifu wizara tangazeni kandarasi zile, wakandarasi wapatikane, waendelee na ujenzi, ili tunapokuja baada ya miaka miwili ama mitatu ama minne mbele, uchumi wa hawa Wanakidete hapa uwe umebadilika. Ninyi mnakumbuka haya mabwawa yote haya yatatumika kwa umwagiliaji, na ndio maana leo waziri wa kilimo yuko hapa. Yatatumika kwa ajili ya nishati. Kuna baadhi ya mabwawa ambako tumepita kule yatatoa mpaka nishati. Yatatumika kwa ajili ya kuondoa haya mafuriko, yatatumika kwa ajili ya uvuvi, na yatatumika kwa ajili ya maji, kwa ajili ya matumizi mengine. Hii ndio maana halisi ya mama yuko kazini, serikali iko kazini. Hatujaja kwa sababu yametokea mafuriko. Hii ni kazi endelevu, ndio maana fedha zilishapatikana na ujenzi unaendelea katika maeneo mengine. Tumepita tu tuwape pole na kuwaambia serikali imeshapata suluhisho la kudumu ambalo katika miaka ya mbele haya yatakuwa yanajitokeza. Kwa niliona niwape pole, tutapita siku nyingine kwa ajili ya mkutano wa kawaida ambapo tutapata fursa ya kuweza kuongea na kusikiliza. Lakini leo tulikuwa tunapita katika maeneo haya ambayo yamepata athari ili tuweze kuhakikisha kwamba tunachukua hizi hatua. Na leo hii wizara za sekta zote zinazohusika ziko hapa. Na tukishatoka hapa hakuna mjadala, ni utekelezaji wa kazi hii ambayo tumewaambieni, ambayo ndio ahadi ya serikali kwa wananchi wa Kilosa pamoja na Morogoro kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuwa tunaondoka na hivi vyombo havitembei wakati wa giza, nitawaomba mridhie leo hii mpate salamu za waheshimiwa mawaziri na wengine ni wapya, ili muweze kuwafahamu kifupi kifupi tu, ili tuwahi tuone maeneo mengine yaliyoharibika huku Godegode pamoja na Gulwe, na baada ya hapo mtaona tu kazi zikiwa zinaendelea. Mnasemaje Wanakidete? Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, tuanze kwa salamu fupi fupi na waziri wa fedha. Karibu sana. Kifupi kifupi tu wa kufahamu na uhakikishie fedha ipo.
Kidete oye! Kidete oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Khamis Musa Omar, ni waziri wa fedha. Nimeambiwa nisalimie, lakini katika salamu zangu naomba nitoe uhakikisho wa fedha zipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo umesema, bwawa la Kidunda linaendelea na ujenzi na hadi sasa limefikia asilimia 40, kwa sababu fedha zake mkataba wake ulisainiwa toka mwaka 2022 na ulianza rasmi kuwa tayari kwa utekelezaji mwaka 2023 na umekuwa kwenye utekelezaji na linatarajiwa kukamilika mwishoni mwaka huu. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, ufumbuzi wa masuala ya mafuriko katika eneo hili umeanza kutafutwa muda mrefu. Kwa mabwawa sita ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia ameyasema, mkataba wa fedha zake ulisainiwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu. Wakati huo mimi sikuwa waziri wa fedha, kulikuwa na waziri mwingine wa fedha ambaye akiitwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mwezi wa 3 mwaka huu yeye ndo alikuwa waziri wa fedha. Jitihada zote zilizofanyika kupata fedha hizi zilikuwa ni zake. Kulikuwa na mambo ya kukamilisha kabla mradi ule kuanza rasmi, na mambo yote yamekamilika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025.